Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yetu, kumbuka kusubscribe na kushare katika magrupu mengine basi, ili watu wengi wapate kuona au kusikiliza haya masomo tunaoleta kila siku. Na kumbuka kwamba tunaendelea na somo letu na leo tuko kwenye kipengele cha tatu cha utoaji. Utoaji ni nini? Maana ya utoaji basi? Utoaji ni ile hali ya mtu kulipa gharama kwa jambo lolote, kwa muda wake na kwa pesa yake. Hata ukiangalia hii simu ambayo unatumia kuniangalia au kunisikiliza, kuna mtu amelipa gharama ya kukaa, kutengeneza na kuweka system zote na application zote zilizoko ndani yake. Alikaa kwa kutumia muda mwingi wa kufikiri na kutumia pesa. Na silo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini basi kijana aweze kujitoa. Anaweza kujitoa kwa sababu gani? Kuna faida zake, na hizo faida tutaenda kuangalia faida tatu. Na kabla tujaangalia hizo faida tatu, tunaona ya kwamba kila chochote unachokiona kizuri, iwe ni mtu mwenyewe, iwe ni taasisi, iwe ni shirika, lazima kuwe na gharama ya mtu aliyetumia muda au pesa. Hata ukiangalia uumbaji wa ulimwengu, Mungu mwenyewe alikaa chini, maana yake alitumia muda wa siku 6 mpaka tunavyoona leo milima, maziwa, miti. Mwanadamu mwenyewe sisi, kutokana na sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, lakini Mungu alitumia muda kwa kutuumba sisi. Na leo basi tutaenda kuangalia faida tatu ya kujitoa kama kijana mahali popote ulipo. Faida tatu. Faida ya kwanza tunaenda kuangalia kwamba utoaji inakupa mamlaka ya kutawala na kumiliki. Utoaji inakupa mamlaka ya kumiliki sehemu popote. Hii inawezekanaje basi? Tukiangalia mfano wa Yesu, Yesu mwenyewe alijitoa. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. So tunaona ya kwamba Mungu kupata ulimwengu au kupata heshima ulimwengu au kupata kuokoa ulimwengu au kupata kujulikana katika ulimwengu, kuna alichotoa. Alitoa nini? Alitoa mwanaye wa pekee. Na baadaye tunaona ya kwamba huyu mwanaye wa pekee baada ya Mungu kumtoa, ndipo tunaona ya kwamba Mungu alipata mamlaka ya kutawala vitu vyote. Kumbuka tangu hapo asili ya kwamba tulipoteza vitu vyote ni kwa sababu ya dhambi. Na baadaye Mungu akaona kwamba nitapataje kurudisha haya miliki zote ambao mwanadamu alikabidhi kwa shetani tangu mwanzo. Aliona kwamba gharama yote, gharama inayopasa kuokoa au kukomboa ulimwengu pamoja na vitu vilivyomo ndani yake ni gharama ya kumtoa mwanaye. Ndio maana akasema kwa maana jinsi aliupenda. Kwanza tunaona kwamba ili uweze kuwa mtoaji lazima kwanza upende kile kitu ambacho unataka ulipe nacho gharama. Kwa sababu huwezi ukawa mtaalamu labda kuwa daktari wakati upendi udaktari. Maana yake kuitwa daktari bingwa au daktari wa sehemu yoyote lazima upende hicho kitu, ndipo utapata msukumo wa kutoa muda na pesa zako. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu alijitoa. Baada ya kujitoa na kufa pale msalabani, tunaona ya kwamba baada ya kufufuka, Biblia inasema ya kwamba akapewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake Mungu alimpa yale mamlaka yote ambayo Mungu angestahili kuwa nayo, lakini kwa sababu ya kujitoa kwake Mungu alimpa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake kitabu kile cha Mathayo 28:18, Yesu akaja kwa akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa. Maana yake kabla hajaenda msalabani hakupewa. Kwa hiyo gharama aliyolipa ndio iliyompa sababu ya kupewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kujitoa kunakupa mamlaka ya kutawala sehemu yoyote. Leo tunaangalia kwamba mtu anayetawala tekno ni mtaalamu aliyebuni kwa kutumia pesa zake na gharama yake na wataalamu wake. Leo ukiangalia taasisi yote anatajwa mtu. Anatajwa mtu ni kwa sababu gani? Yule mtu amesimama. Amesimama kama muasisi au kama mwanzilishi, na alipoanza kuna kitu alilipa. Kama Yesu, tunaona kwamba leo Yesu anakuwa mtawala na mmiliki wa ulimwengu kwa sababu gani? Kuna gharama ya kwenda msalabani, kufa na kufufuka, ndipo akakabidhiwa mamlaka yote. Ndio maana anasema tazama, nimepewa mamlaka yote. Baada ya gani? Baada ya kufa. Alipozaliwa kabla hajaenda msalabani hakusema kwamba nimepewa mamlaka yote, alisema kwamba nimekuja kuikomboa ulimwengu pamoja na dhambi. Baada ya kuikomboa ulimwengu, tunaona kwamba alikabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo tunaona faida ya kwanza ya kwamba kumbe unapojitoa kwa ajili ya jambo lolote unapata mamlaka ya kuweza kumiliki hicho kitu, ya kuweza kutawala hicho kitu, ya kuweza kuamrisha hicho kitu ulichotoa muda naye kwake. Kwa hiyo tunaangalia faida ya pili. Faida ya pili ya kwamba utoaji unadumisha jina la mtu.
Unadumisha jina la mtu. UTOAJI unadumisha jina la mtu. Mpaka leo tunaposimama hapa au tunapoongea mahali hapa, kuna watu majina yao hayajapotea tangu leo, tangu leo, tangu leo. Jina la Yesu halijapotea. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu alitoa mpaka jina lake likadumu. Tunaangalia leo wanasayansi wakina Newton, wakina Albert Einstein. Kwa nini leo mpaka leo tunasoma? Kwa nini leo mpaka leo tunasoma? Watu waliofanya research mbalimbali, research za classification, research zote za ulimwengu, research za nyota na vitu mbalimbali zilizoko ulimwenguni. Leo tunasoma sio kwa sababu wale watu, tunasoma kwa sababu ya sifa. Kuna gharama waliolipa mpaka leo majina yao yanadumu, majina yao yanadumu, majina ya mitume yanadumu. Leo tunasoma wakina Mathayo, wakina Musa, wakina Yohana, wakina Luka. Kwa sababu gani? Walitoa gharama. Gharama gani? Gharama basi ya kulipa ili injili iweze kutufikia, na leo injili imetufikia ni kwa sababu yao. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kujitoa inadumisha jina la mtu, inadumisha jina la mtu. Na kipengele cha mwisho, UTOAJI inakupa maarifa au utaalamu kwa jambo lolote unalolifanya. Hii ni kweli kabisa. Hata wewe mwenyewe katika kitu chochote unachofanya sasa hivi, haujafanya hicho kitu bila kuwa na maarifa. Mfugaji wa kuku, mfugaji wa ng'ombe, au mtaalamu yoyote, tuseme daktari. Daktari, unajua daktari wametofautiana. Kuna daktari bingwa, kuna daktari wa sikio, kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa upasuaji. Na ukiangalia na gharama zao za muda na pesa ni tofauti. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kumbe kiwango cha kujitoa ni kiwango cha matokeo yako. Leo huwezi ukalinganisha mwalimu na daktari. Kiwango cha mwalimu kujitoa na daktari kujitoa au mwanasiasa kujitoa, gharama yake ni tofauti. Gharama ya muda ikakupa nini? Inakupa maarifa au utaalamu. Leo hii unaitwa mtaalamu wa sehemu fulani. Leo hii ukiumwa unaenda hospitalini kwa sababu gani? Unaenda kukuta mtaalamu. Leo hii mtoto wako ukimtaka kumpeleka shuleni, unampeleka shuleni kwa sababu unajua kwamba anaenda kupata maarifa. Yule aliyepata maarifa akuja kumpa mtoto wako maarifa, naye ametumia muda na pesa. Kwa hiyo tunaona kwamba ili basi uweze kuwa ili utoaji uweze kuwa silaha, lazima ulipe gharama ya muda na pesa. Lazima uweze kulipa gharama ya pesa na muda, kwa sababu ustawi wowote wa jambo lolote lazima kuwe na gharama nyuma yake, lazima kuwe na gharama nyuma yake. Na gharama hii basi inatokana pale mtu unapokaa chini na kufuatilia watu wengine wanafanyaje, na kusoma vitabu na kufanya kila chochote ambacho kitakupa uwezo wa kufanikiwa katika kile kitu ambacho unafanya. Na hii gharama basi inatakiwa ulipe ili basi uweze kustawi au ili uweze kuonekana pale juu, inatakiwa uwe umelipa gharama ya pesa. Kama kijana, na kushauri katika jambo lolote unalopigania, uwe umeanza katika hali yoyote, usikate tamaa, kwa sababu hiyo kitu ndio itakuja kukutambulisha. Kama leo tunavyoona kwamba Yesu tunamtambua, tunaona wanasayansi wakubwa tunawatambua, inadumisha jina la mtu, inakupa mamlaka katika sehemu, kwa sababu leo umegharamia kitu fulani, hiyo kitu inakupa mamlaka, inakupa mamlaka na inakupa uwezo wa kusema jambo. Tuseme sasa hivi mwanasiasa anaweza akasema, tuseme hata rais, mpaka mtu uwe rais na kuweza kutoa tamko na nchi ikakusikia, maana yake kabla hujawa rais kuna gharama umelipa ya muda na pesa, kwanza ya kutafuta hiyo ngazi au ya kutafuta hiyo nafasi ya kuwa rais. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kiwango chako cha kulipa muda ni kiwango chako cha matokeo. Hata Wakorintho wa pili, nafikiri ni Wakorintho wa pili 9:6, anasema apandaye haba atavuna haba. So tunaona kwamba unachopanda, kiwango chako cha kupanda katika muda, katika pesa, ni kiwango chako cha fanyaje, cha kuvuna. Kwa hiyo kiwango chako cha kujiwekeza katika maarifa yoyote ya jambo fulani ni kiwango chako cha ufahamu au kiwango chako cha elimu au kiwango chako cha kile kitakachotoka ndani yako. Kwa sababu kama unapanda haba na utavuna haba, maana yake nini? Basi apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi, na wingi hii basi inakuja pale unapolipa gharama ya muda na gharama ya pesa. Tunakushukuru, endelea, tunaleta na masomo mengine mazuri. Kwa hiyo endelea kusubscribe na kushare katika magrupu mengine. Ubarikiwe na Mungu atusaidie.